Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shehe wangu wa Nzega, Bwana Kabeke ni mwananzega kabisa, ni kijana wetu, mtoto wetu, na hili lilompata linatuhusu wote wananzega kwa sababu ni jamii ya kwetu. Lakini kwa niaba ya familia yangu Seleli na mtoto wangu Zakaria Nzuki, huyu ni mtoto wangu vile vile. Ameshiriki katika matukio ya nyumbani si chini ya mara 10 kuja kutufariji. Kwa hiyo wazee wakaniomba na mimi nije nimfariji. Ni kazi kubwa sana kumfariji mwenye elimu ya dini, shehe. Yeye kule kwetu akija anasema kweli, na mimi nataka leo hii niseme naye sana. Sasa sijui atalia, sijui itakuwaje, lakini wamenituma nije nimfariji. Kubwa wameomba, kwa kuwa kifo kiliumbwa na kipo kwa ajili yetu, wameomba akipokee, amshukuru Mwenyezi Mungu. Kule kwetu sisi tunatumia kitabu, tunasema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Hatuna namna, hatuna jinsi ya kusaisha. Pole sana. Kwa hiyo baada ya hapa utakaa na mimi ni kufariji kama ambavyo unatufariji kule Nzega. Asante sana.
Tunarudi mkoani Mwanza kwa upande wa serikali, Benki wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu mkurugenzi wa jiji la Ilemela Mheshimiwa Kiomoni Kibamba yuko hapa, karibu kwa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa ufupi tu nimpe babu yangu Sheikh Kabeke pole.